Kwa hivyo unamaanisha Sifuna is bigger than ODM.
Yeah. Sifuna akitoka hapo hakuna chama ya ODM. Hiyo ni ukweli. Caleb Amisi, au watu wenye unaona wanaongea wakipinga vitu zingine wakikosoa serikali, au watu wakitoka kwa chama, wakitoka ODM, ODM itakuwa imekufa. So mimi nashindwa akinitolea watu kutoka kule nini, watu wengine wameadaptiwa, wengine wame nini, hawa wa Ethiopia, wa Somalia, ati wanakuja wakitusi, wanatumia hao kama njia ya kutusi Sifuna. Sisi huko Western nani amekuambia kuna wapi mmeona Muorienti amesimama nini? Ati ni MP? Wapi huko Western mmeshaiona wapi? Huku Nyanza ndio naona mpaka Wahindi. Wengine wanakuwa mpaka wabunge. Sasa Western nani amekwambia tutachukua mtu ametoka kule Ethiopia ajielewi, mwingine sijui ametoka wapi, atakuja tusimamia tuongeleshe sisi. Sisi Waluhya wenye tumeamka asubuhi na mapema tukaenda tukatairiwa mchana. Juzi nimesikia huyu kijana mwenye ameadaptiwa anasema ati akikuwa kingpin wa Nyanza ati atakuja kufanya nini? Atafanya kazi vizuri. Wakina Salah. Wajaluo walikaa tu chini, wamekaa tu chini wakafikiria watumie Junet Mohamed na huyu Salah, huyu mwenye ameweka tishu kwa tumbo, ati sasa wakuja wagonge Sifuna. Nataka kuuliza Wajaluo, hani huko Nyanza mlitembea tu kote mkazunguka mkakosa mtu viongozi wenye wanaweza waongoza, mkaamua kuchukua wa Somalia ama mkachukua Maoria wakuwa wanaongelea. Juzi nimesikia huyu kijana mwenye ameadaptiwa anasema ati akikuwa kingpin wa Nyanza ati atakuja kufanya nini? Atafanya kazi vizuri. Kwani Wajaluo mko na akili gani? Mtu anatoka from kule Ethiopia, kutoka kule Moyale, anakuja kuambia anataka kuwa kingpin wenu. Nani aliwaroga? Mnakubali kila kitu. Mimi nataka kuambia watu, kuweni watu wa kufikiria. Wacheni kukuwa watu wa kusikia mtu mwenye hata kuja kuwasaidia. Hakuna venye wewe unaweza kuja kuniambia ati mtu ametoka mahali anakuja anagonga Mluya na wewe umenyamaza tu. Anakuja anatoka. Sasa mtu kama Junet Mohamed anakuja anasema Sifuna anataka kuuza chama ya ODM. Na Sifuna hana haja na chama ya kuuza chama ya ODM. Wao ndio wako na haja ya kuuza chama ya ODM. Raila ametembea na Sifuna. Mbona hakuwaisema ati Sifuna anataka kuuza chama ya ODM? Sasa mnachukua Maethiopia mmerudisha pale Nyanza, sasa ndio mnasema ati wao wanakuja kupiga Sifuna. Kwani Wajaluo nini mlizunguka wapi? Yaani makeni iko wapi? Siku hizi tu Maoria ndio wanawaongoza Nyanza. Ati mkipatiwa milioni 1 sasa mtu anakuja mnamtuma kwenda kutusi Waluya. Nasema nikirudia, kama mmeshindwa watu wa kuongea kwa Waluya, wacheni kutumia Maoria kukuja kututusi. Ati sasa Nyanza nyinyi mmeshindwa kutusi Sifuna, mmeshindwa kutusi Sifuna na Tembea, sasa mnatumia Maoria wakina Salah, wakina Junet. Alafu nikakuja nikapata tena kiwete ingine inatoka hapa Mount Kenya, sijui ni Mumera ama nani, anajitanga huyu nani?
Makarena.
Makarena. Pia yeye anakuja anatusi, anasema Sifuna hata hakuna kitu anafanya, ati 2027 watu watafute mtu mwingine waweke pale. Mimi nataka kuambia pia Makarena, naomba mvua inyeshe, tukuweke pale CBD na tukunyang'anye hiyo wheelchair. Tukunyang'anye hiyo wheelchair. Tuone kama utatembea uende ujikinge mahali. Na mimi ningekuwa na uwezo, wewe ni mtu hata wa kuwekwa kwa balcony na hiyo wheelchair yako uteremke chini. Ati Sifuna, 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 Sifuna. Sifuna ndiye amekuwa wimbo. Sifuna ndiye amekuwa wimbo mpaka viwete. Amekula pesa ya viwete hapa wakisanya pesa, Makarena akikula Alafu sasa anakuja kutuambia hapa ati mimi naomba serikali yetu ingine, serikali yenye itakuja, wacha hii yenye mnasema mko ndani. Hawa akina Makarena ndio tutakuwa tunaweka katikati ya CBD, tia kazi zinapigwa kama wamenyang'anywa wheelchair. Mimi nashindwa. Mungu alifanya vizuri akanyima Makarena miguu, akampatia kichwa kubwa na kuweka mikoga kwa mdomo kama nini mbuzi. Anatusi hapa nani, anatusi hapa nini, anatusi hapa pia yeye anakuja kutusi Sifuna. Uziuzi nasikia kwa mazizi tena anaongea kwa mazizi, anaongea vibaya kwa Jirongo. Hadi Jirongo alikuwa amelewa ndio kwa sababu aligongwa na gari. Na ni kiwete. Na hata hawezi akaendesha, hana miguu ya kuendesha gari. Mtu kama huyu sasa ni mtu wa kuongea kwa mtu.
Lakini wana drive ndugu yangu.
Ana drive miguu yake iko wapi? Anajua hata anajua anakanyaga mguu, anajua reverse inakanyaga wapi. Kama si ni driver wapi? Mimi nasema si mvua ikuje El Nino. Tunataka tuweke Makarena kwa nini CBD na tumnyang'anye wheelchair. Tuone kama atatembea. Hawa ndio watu wenye naomba, naona huyu nani? Huyu Prophet Oranga waombee hata warudishwe miguu kama anako na hiyo uwezo. Nakuja nikikuja tena kwa mwingine hapa anajiitanga nani? Huyu mwingine anajiitanga Gaucho. Mimi niliambia Gaucho, wewe ulipatiwa tiketi ya ODM, sijui ni kipofu ndiye alikushinda. Sasa hii unakuja unataka kujilinganisha ukitusi tena Sifuna, ukisema sijui wewe na Babu Owino mnaendana. Kwani wewe kama hata kusoma jina lako umeshindwa, hata kuandika jina lako umeshindwa, unaingiliana wapi na Babu Owino? Uhuru Okanga amekushinda akili, anafanya maendeleo ushago, wewe pesa zako unakula na malaya hapa Koinange, unaongea kwa nani? Kwa Sifuna. Gaucho, mimi nilikuambia kuna adult school, chukua time yako, enda ujue kusoma. Hii maneno unanitajianga kila siku consequences, nashindwanga hii Kiingereza yako ya consequences ndio ilibaki kwa mdomo, ndio yenye uliambiwa peke yako, hakuna kitu kingine unajua. Sasa mimi nimeshagundua watu wenye Wajaluo wanatumia saa hii, wanatumia hii kiwete Makarena, wanatumia hii nini, hii nini, hii Maoria na wanatumia sijui huyu nani, huyu Kasamuel na Gaucho kukuja kugonga Sifuna. Sifuna hana haja na kukaa kwa chama ya ODM, na hata akikaa kwa chama ya ODM mwenye alimwacha pale alikuwa Raila Amolo Odinga. Akiamua kutoka atatoka. Lakini hii vitu ya kukuja ati Sifuna Sifuna, ati Sifuna akipinga kitu, ati Sifuna anasaliti chama ya ODM. Akipinga kitu anasaliti chama ya ODM. Kwani hata wewe unalazimisha aje punda kupanda mlima saa ile punda imeshindwa kupanda mlima?
Kwa hivyo unamaanisha Sifuna is bigger than ODM.
Yeah. Sifuna akitoka hapo hakuna chama ya ODM. Hiyo ni ukweli. Caleb Amisi, au watu wenye unaona wanaongea wakipinga vitu zingine wakikosoa serikali, au watu wakitoka kwa chama, wakitoka ODM, ODM itakuwa imekufa. So mimi nashindwa akinitolea watu kutoka kule nini, watu wengine wameadaptiwa, wengine wame nini, hawa wa Ethiopia, wa Somalia, ati wanakuja wakitusi, wanatumia hao kama njia ya kutusi Sifuna. Sisi huko Western nani amekuambia kuna wapi mmeona Muorienti amesimama nini? Ati ni MP? Wapi huko Western mmeshaiona wapi? Huku Nyanza ndio naona mpaka Wahindi. Wengine wanakuwa mpaka wabunge. Sasa Western nani amekwambia tutachukua mtu ametoka kule Ethiopia ajielewi, mwingine sijui ametoka wapi, atakuja tusimamia tuongeleshe sisi. Sisi Waluhya wenye tumeamka asubuhi na mapema tukaenda tukatairiwa mchana. Sisi wenye tumesimama tukatairiwa mchana. Tuongozwe na watu wenye hatujui bwana. This round sisi Waluhya tumeamua. Na mimi nimeamua kama Mluhya. Ukigonga Mluhya, mimi nakuja na kugonga, na mimi nakugonga. Ukitusi Mluhya pia mimi nakutusi, kwa sababu sisi Waluhya hakuna mali tumekosea. Tumeng'ang'ana miaka 25 tuking'ang'ana na hii chama ya ODM.
Mpaka sisi tunapiga kura. Tumeingia kwa barabara pia sisi tumekula matia gas. Hata hao maoria hawajaienda kwa barabara. Hadi leo hii wanakuja wanatumika kama chombo na Wajaluo kutusi Waluhya. Sisi tunawaambia this round msipojipanga itabidi pia sisi tuwapange. Mwenye aliwadanganya ati uongozi itatoka kwa maji, huyu alikuwa mjinga, hakuwa anajua kitu alikuwa anatabiri. Uongozi itatoka Western, na ikitoka Western sisi ndio tutapenda, ndio tuwapatie. Tukikataa itatoka hapa ikienda Kisii. Sisi hatutaki kuambia ati Wajaluo ati tuwabombeleze ati juu wako na vifua, ati vifua ndio waweka mbele, akili iko nyuma. Sasa wameshindwa maneno, wameanza kutumia Waoria. Wameshindwa maneno, wanatumia Waoria. Sasa hii Waoria ndio wanapiga Waluhya. Sisi hatutaki kujua ati uongozi ya ODM nani anaendesha. Sisi tunajua Sifuna ako pale, na Sifuna akitoka, mkae mkijua chama ya ODM imeenda. Juu Sifuna ndiye ako pale, mtu powerful, hakuna mtu mwingine mwenye saa hii anaweza pinga kitu yenye serikali inafanya. Juu saa hii wanakuja wanadanganywa ati Singapore. Huyu mtu akiingia 2027 Singapore itakuwa ni kulia, itakuwa ni njaa, kulia. Hiyo ndio Singapore ya Ruto. Ikifika maneno na barabara, hii ni ya kubeba mili za watu ikipelekwa kule Western na Nyanza, hao watu wajui. Hadi leo hii sasa ndio wamewekwa kwa mfuko, kama umechukua bangi umeificha, polisi asione. Ndio hivyo ndio wamewekwa, wanavutwa tu polepole na Ruto. Ni Wajaluo, mtajua mjui, mtajua mjui, mtakaa tu hivyo maisha yenu yote ya kungojanga tu ati mtu ameingia, alafu mnadanganywa, mnaingia huko, mnaanza kuomba mtu, mkuomba mtu mpate misaada, hakuna. Na sisi tunasema hata kama sisi jamii ya Waluhya, hata tukiwa president, tuta make sure Mjaluo hata kanyaga pale, kukuwa atakuja akuwe kizuizi ya kutaka kubishana ati lazima apate kitu pale. Zile zenye mmepata mkiwa kwa ile chama yenu ya nini kwa UDA, hizo ni zenu. Na tutakuwa kuwaomba kila siku ati sisi tunawaomba ati nyinyi mnatumianga kifua na mawe. Hatukisema wanasema ati hao watu wanaongeanga vibaya. Sisi hatuongei vibaya, sisi tunaongea ukweli. Na tunawaambia nikirudia Gaucho, Kasamwe, wewe ulikimbia mbio hapa CBD, hapa nini? Hata wewe sahii Ruto angekuinua mkono huku unakimbilia nini? Ukikimbia hizi mbio za wakale. Wewe mwenyewe siasa hata hujui. Umekula kwa mifuko ya majenzi. Huyu mwingine, hii ng'ombe ingine inajiita hii Makarena. Sijui hata itasimama lini ipigiwe kura. Na hii ujinga inaongeanga tu. So mimi namaliza nikisema hivi, wachanene na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta hana share na chama ya ODM. Yeye anabambana na Jubilee yake. Ndindi Nyoro ako right kuongea hivyo. Watu wa ODM wanatusi kila siku, wanatusi Uhuru Kenyatta. Wanatusi Uhuru Kenyatta. Kila siku wanatusi Uhuru Kenyatta. Wakiamuka Uhuru Kenyatta. Na wako na mtu mwenye ameweka watu wao kwa nini? Amepatiwa finance, Obadi ndio amepatiwa finance, kuna mwingine amepatiwa energy. Sasa hii Opiyo Wandayi ni kujibodoa kama mwanamke. Baadhi ni kununua masuti. Sasa mdomo baada waambia watu wawaletee vitu kwa meza, wanapeleka mdomo kwa Uhuru Kenyatta. Sasa hii sasa Uhuru Kenyatta ndiye amekuwa chombo ya kutusiwa. Juu sasa wameona ni bandu. Sasa wameanza kutusi bandu. Wanaachana na manailot wao, wanakuja kuanza kutusi mabanduzi. Mimi nawaambia Uhuru Kenyatta alimaliza kazi yenye alikuwa ameanzisha na akaacha zingine, akasema Ruto amalizie, na Ruto ndio yeye anatuambia maneno ya Singapore bila kufanya hiyo kazi. Sasa hii watu wenye wanakula pesa ya Ruto ndio wanasifu Ruto wakipeleka mdomo kule wapi? Kwa chama ya Jubilee ama kwa mdozi wa Jubilee. Uhuru Kenyatta kutoka ingie, atoke kwa amalize tamu yake, hajaitusi William Samoei Ruto na hajaitusi kiongozi wa Nyanza. Hajaitusi kiongozi wa Nyanza.
Lakini unapata viongozi wa Nyanza wamechukua tamu yao, Waoria wakitusi Sifuna, nao viongozi wa Nyanza nao wanapeleka wanatusi Uhuru Kenyatta, naye Uhuru Kenyatta hajawatusi. So tunawaambia tumieni hii akili yenye mnatumianga kila saa, tumieni tu hivyo, lakini itafika siku mtakuja kuregret kitu yenye tulikuwa tunafanya tunatoa wapi? Sasa mmeweka maorient mnatumia wakitusi Sifuna, nyinyi wenyewe mkitusi nani? Uhuru Kenyatta, na Uhuru Kenyatta hajawatusi. Endeleeni kumtusi. Asanteni.